Mzee. Tuanze mstari wa 3 tukiwa tunakimbia. Shuhuda za Mungu ndizo zimetuweka hapa. Mwambie mwenzako shuhuda za Mungu alizofanya. Haujasema kwa sauti. Wangapi wanaamini Mungu amefanya shuhuda? Kila mahali alipofanya alijishuhudia. Nataka leo kila mahali Mungu alipokufanyia umshuhudie yeye, umshuhudie yeye ili watu wamjue Mungu. Mstari wa 3. Twende.
Isaya 48 mstari wa 3, nasoma kwa jina la Yesu. Mimi nimehubiri mambo ya kale tangu zamani.
Someni wote. Yeye amehubiri kutoka kwa Waisraeli au kabla amejihubiri. Wangapi wanajua Mungu amejihubiri? Wangapi wanajua Mungu amejihubiri? Amejihakikisha, hajajihakikisha? Wangapi wanasema amejihakikisha? Sema na hata kwangu. Sema hata kwangu amejihakikisha. Shuhuda. Shuhuda. Wangapi wanajua shuhuda? Shuhuda alizofanya kwako ni nyingi, zinahitaji kusemewa, sio kunyamaza. Zinahitaji kushuhudiwa. Wangapi wanajua zinahitaji kushuhudiwa? Twende.
Naam, yalitoka katika kinywa changu nikayadhihirisha.
Sikiliza. Kinywa cha Mungu kilitoa sauti, kilisema wewe uzaliwe na ukazaliwa. Wewe uwe na akili na ukawa na akili. Fanya kazi ufanikiwe na umefanya. Utanunua kiwanja na umenunua. Utasimama kunipigia makofi. Utapiga makofi ya nguvu. Akasema utaniamini mimi? Niite nami. Nami. Wangapi wanasema ameonyesha? Nataka nikwambie kuna mambo Mungu aliwahi kukuonyesha kwamba wewe ni mtu wa juu, lakini hujawahi kufikia. Ibada hii itakuinua kwenda kufikia mambo yako. Hey, hamjashangilia. Twende haraka.
Nikayadhihirisha na niliyatenda kwa ghafla yakatokea.
Wangapi wanaona kuna kitu Mungu ametenda kwa ghafla? Hata mimi nikiwa hivi hivi nilikuwa natembea kwa miguu, ghafla unajua upige makofi maana unaona kama mbona ni sio ngumu. Ndio maana tulianza kuimba, sio kazi rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umekubeba, umekubeba, umekubeba. Mkono wa Mungu umekubeba. Angalia, wacha kuona hiyo nguo ni kawaida, ni mkono wa Mungu umekubeba. Hata hiyo viatu hapo, sio uone rangi tu inang'aa, ni mkono wa Bwana. Usione tairi hizi hapa. Kuna wengi wamepewa hela wamebugia. Kuna wengi wamepewa hela hawajanunua gari na gari imepitia kwenye mikono. Kuna wengi wamepewa hela hawajajenga.
Mkono wa Bwana umekubeba.
Mkono wa Bwana umenibeba.
Kuna watu wamo humu ndani wanateseka balaa. Kamata mkono wa Bwana ukubebe. Mapito, usilaumu mapito. Mapito ni darasa, mapito ni shule. Usichukue mapito ya mwenzako ukayafanya kwamba ndio ya wasaa. Subiri ya kwako. Usifanye mapito ya mwenzako kuwa ndio fimbo ya kumpiga utosi. Sikiliza, kuna wengi walimkejeli Yesu akiwa msalabani, baadaye walikuja kujuta. Ukiona kuna familia inapita mahali pagumu, sio saa ya kwenda kumenya ndizi yako na kuwasema. Chukua wasaa, piga magoti waombe. Usione familia inapita pagumu, wanakosa hata haja, ndio saa ya kucheka. Mungu akija kuchukia atakugeuzia. Wakristo sisi tunaongoza kwa kiherehere, viherehere, waongeaji sana, wambea sana, watenda dhambi mashuhuri ni Wakristo. Halo halo, wanakwepa siku ya Jumapili, lakini wakitoka kanisani tukutane kwenye gesti ya Baraka. Pole, hapa kuna miadi kwenye simu nyingi, nataka nizime hiyo simu yako iwe nyeusi. Nikitoka kanisani tutaonana pale WhatsApp, tutaonana YouTube. Hujaniona nilivyovaa, hujaniona nilivyokuwa na nani. Usije kanisani kama unaenda matembezi, umekuja kula chakula cha kiroho. Wachungaji tunateseka. Unajua, mnaona hii kazi ni rahisi? Tunateseka, wangapi wanajua? Tunasota. Wachungaji tunapitia magumu kuleta neno. Msije mkafikiria kawaida. Kawaida tunasimama. Ni mkono wa Bwana umenibeba, umenibeba, umenibeba mpaka nikuletee chakula. Nimepita mangapi? Unaweza kwenda mlima huu ukakosa, unaenda huu unakosa, unaweza ukakosa hata mafuta. Sifikiri unaenda kila siku. Shida ina ngoja ngoja kwa masikini na tajiri, ukujia siku una pesa e muumini e. Unaweza ukaulizwa 10,000 una suti tu, lakini hakuna mtu anajua. Anasema huyu ni tajiri, huyu ni tajiri, tajiri huyu. Injili, injili bila hela haiendi. Hii maiki hapa ni hela. Usifikiri unatembea tu imejining'iniza ni mti wa kuchonga pale pale Simanjiro. Hii sio Simanjiro moja. Hii ni Japani moja. Wewe unaenda kunena hii suti nimeleta Dubai. Kuna Jamaa yangu alikuwa Dubai, nikaleta. Usifikiri nilikuja nilifanya hivi. Rabo karabo rabo shaka rabo rika bahari robo kaye. Kuna sahani ya kupokelea, kuna imani ya kupokelea, vigezo na masharti kuzingatiwa. Raka rabo shaka. Kufikia kununua suti lazima kuna vitu umepitia. Nataka ufikie ununue vyombo vyako vya ndani, ujue kuna vitu unapitia. Ufikie kununua tofali, ujue kuna mahali umekaa ukakaa na Mungu mkaelewana, ili uweze kujenga nyumba block self. Sijui kama unapiga makofi. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Ufikie kuendesha Noah. Naona wamama wanapiga Noah, wamenunua manoa magari hapa nini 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 hapa, vitu umeelewa. Usipoelewa Noah itakuwa inawashiwa taa. Wewe sikilizia kwenye YouTube. Usifikiri unamwangalia Ronaldo, Ronaldo anapenda Samatta, Samatta. Wewe unashangilia mpaka unapiga bakuli yako teke. Utanunua bakuli wewe, sio Samatta. Vikiumana ni wewe. Vikiwa vizuri ni wewe. Piga makofi, wacha kusikitika humu ndani. Usipojua kukitunza cha kwako, hakuna mtu atakuletea kwake. Nataka niongee na wewe, ya kwako ni dhahabu. Wacha kuposti vitu vya watu, ya kwako ni dhahabu. Posti hilo jiko la mkaa lililokaa hivi, shikamoo. Sio unaenda nyumba ya mtu unaenda kuposti bustani yake, wewe ulikuwa wapi? Usiposti watoto wa watu. Usione mzungu anatembea uchi na unamposti. Tabia hivi, unajua hao watu wanaovaa vimini wameiga wapi? Hivi unajua wameiga wapi? Kwa watu. Mtu anaona mtu anaonyesha mapaja tu, anasema sijaolewa, sijaolewa, na umeolewa. Makalio yako yasilete kero. Usikere watu kanisani na usikere watu mtaani. Uwe ushuhuda. Gari yako isilete kero. Usilete gumzo. Usimwagie watu maji. Unapita chini, unasema nimewakomesha. Tajiri wa leo, maskini wa leo, tajiri wa leo. Hujawaona matajiri wakishuka? Hujawaona? Usilaumu. Sisi ndio tunajaza maneno ya kumwambia Mungu tumeshiba. Nilitoa mfano juzi. Kuna kijana alikuja kwa mama mmoja, fanya kazi akafungua geti. Baada ya kufungua geti, huyo mtoto akaingia. Alikuwa na njaa, sijui ameshinda siku ngapi. Mfanyakazi akasema ameingia mpaka ndani huyu. Mama kutoka akamwambia, wewe nyinyi ndio wezi wa magari na redio na nini na masaidilizi. Toka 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 toka. Akafukuzwa. Alipofika mbele ya gari akafa. Baada ya kufa, huu ni mfano hai, sio maigizo. Baada ya kufa, Yule mtoto akazunguka akaona mbele ya gari kijana yule amelala na begi yake alikuwa anaenda shule sijui. Akamuuliza, amka amka, kijana ameshakufa. Akaenda akamwambia mama, kijana yule amelala mbele ya nini? Ya gari. Kurudi mama anasema lete maji. Ile maji sasa hivi ulinyima. Tambua nyakati. Nyakati ambazo Mungu amekuweka na una maji ya kunywa, wape watu wanywe wenye shida. Maji yanaletwa haipiti, lete wali, na wali ulikuwepo. Sasa wali umebaki, mama amebaki na baraka kwenye hiyo boma. Haujasema vizuri? Sema mimi isinikute. Fanya hivi. Baba, nifundishe isinikute. Nifundishe isinikute. Tambua nyakati. Kuna nyakati za kujaribiwa na mali yako. Narudia tena, kuna nyakati za kujaribiwa na mali yako. Narudia tena, kuna nyakati za kujaribiwa na uwezo wako. Oh, hamjanielewa? Hata kama una milioni 1 unajaribiwa. Bora barisi riza riza. Wangapi wamefunguka kwenye kusanyiko hili? Kuna watu umewapita wengi, wana uhitaji, unataka wewe tu ndio uwe naye. Unaweza kwenda kwa mtu na unazo milioni 100, ukamwona mtu ana milioni 1 ukawa mweusi kama hii tiles, moyo wako ukawa mweusi, ukaanza kuchukia ile milioni na una 100, ukaanza kuingiza tamaa, huo moyo wa kuchukia vitu, huo moyo wa wivu na ufe ndani yako. Hawakutetereka. Shuhuda za Mungu za Biblia ni za kweli. Kasome Isaya hiyo 48 na ukasome Matendo ya Mitume 14 yote. Utamsoma Paulo, utamsoma Petro alivyotupwa kwenye gereza. Si kwa sababu Petro alinunua mashamba mengi au alilima mashamba mengi, hapana. Imani, imani ina gharama. Naongea na wewe, imani ina gharama. Aseme na nyinyi dakika 15.
Oh, ijaze, ijaze roho yangu nakuhitaji ewe Yahweh, ijaze, ijaze Bwana Yesu, moyo wangu wakuhitaji, oh, ijaze, ijaze.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ninamshukuru mtumishi wa Mungu ambaye amenikaribisha. Mtumishi wa Mungu Eliakim Mole. Nilikuwa nasema kabla ya kusimama hapa, ningependa tusimame naye mara moja. Najua tukisimama tukachukuliwa picha pamoja ni vizuri.
Iende dunia nzima. Nani? Baba yuko na mama. Baba na mama anataka hiyo kabila ya kizee.
Baba mkwe amefika na mama mkwe pia wawepo hapa. Huyu baba ni wale akina Moses Korola, ndio hawa. Baba mkwe, mama mkwe tafadhali. Baba mkwe, mama mkwe tafadhali. Umri wenu unastahili kuheshimiwa. Baba mkwe huku njoo. Mimi ni mtoto wake wa 12. Karibu. Mama mkwe. Baba mkwe tafadhali. Baba yupo. Baba yupo. Sijajua huyu ndiye anajua. Baba amechelewa kidogo. Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, hivi ndivyo mnapokea wazee?
Hawa ni wazee wenzangu hawa, na mimi nina miaka 84. Mzee wangu na miaka mingapi?
Miaka mingapi?
Miaka yako mingapi? Tajie tu.
Huyu anakwenda 90 sasa. Anaenda 90.
90.
89.
Okay. Huyu ni kaka yangu. Na mama miaka yako mingapi?
Na miaka 70.
70. Wewe mdogo wangu. Na mama 60. Wewe ni mtoto wangu. Haleluya. Kwa kweli Mungu akusikia hapa bwana. Hii picha naipiga hii kusudi nitaenda nayo. Amen. Na Mungu awabariki sana, nimefurahi sana. Baba hongera, uligundua kwamba utamzaa mtumishi. Ulifikiri utamzaa Mwarusha tu au Masai. Sasa ni mtumishi wa Mungu. Mama hongera sana. Umezaa mtumishi. Na mama hongera, umepata baba mkwe mtumishi mzuri. Na Mungu akubariki, tumepata wababa wazuri wamekuzaa, hata iwapo na kitambi umezaliwa na baba.
Ni kweli. Kitambi ni matokeo.
Haleluya. Tayari umepiga picha jamani.
Yeah.
Mimi naitwa Daudi Kuseja, ninatoka Dodoma, ninampenda Yesu. Huyu kijana nilimfahamu kwa jina, lakini jana tumeonana macho kwa macho, na sasa nimeonana na watu wake pia. Na Mungu awabariki sana.
Na baba amefunga ndoa. Baba amefunga ndoa.
Umefunga?
Yeah. Na hata Range Rover ndio ina lakini ndoa yangu mimi ilienda na mguu.
Okay. Nenda.
Na miguu.
Okay. Bwana awabariki sana. Hii maiki asante sana. Mungu akubariki sana.
Amina.
Sasa mniachie sasa nitahubiri kwa sababu nimepewa dakika chache.
Asante sana.
Mchungaji, kwanza nakushukuru sana kuona Mungu anavyokutumia. Ni jambo la kawaida. Mtu akakaa kwenye kiti, kiti kikamponya, ujue hapo ni mambo poa na mambo tiki.
Umesikia anasema kiti kinamponya mtu. Alafu hapo ni mambo poa.
Mambo tiki.
Mambo tiki.
Halafu lingine nilichofurahi sana kwako, umemhubiri sana Yesu. Kuna watumishi wengi hawamtaji Yesu, wanahubiri vitu vyao tu, lakini Mungu akubariki sana mchungaji, na nitakuombea Mungu apate kuwa na wewe na uwe na maisha marefu ya kumtumikia Mungu pamoja na wake wote. Amen. Haleluya.
Karibu, endelea sana. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ijapokuwa mimi ni mzee, naomba hizo dakika nilizopewa mnisikilize. Mimi nataka kuzungumza imani ya mtu mzima au mtu aliyekomaa katika imani. Ndio kitu nitakachozungumza. Kuna msomaji alikuwa anamsomea mchungaji vizuri sana, Msomaji huyu anisomee kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 24 na 25.
Ibrania 11 mstari wa 24 na 25.
Haleluya. 24 na 25.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Ndiyo. Ndiyo.
Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Ndiyo. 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 Bwana asifiwe sana. Nataka niwaambie ndugu zangu, mimi niliokoka mwaka 59. Na nilipookoka mwaka ule 59 nilitoka kabisa kwa shetani, sikumpa nafasi tena. Na baada ya kutoka kwa shetani nilianza kumtumikia Mungu. Mimi nilimtumikia Mungu, sikukuta walokole, na mimi sikuokoka kwa kuhubiriwa. Mimi niliokoka kwa maono, niliona maono makubwa sana, na maono hayo makubwa ndio yaliyoniokoa. Na nilipookoka nikaingia kumtumikia Mungu, na nilipokuwa mtumikia Mungu nilipata shida sana. Kwanza nilidharauliwa na wazazi, wakakataa kwamba wewe sio mtoto wetu, maana umeanza kufanya kazi nyingine na umekataa kuchunga ng'ombe, na sasa utoke nyumbani. Na mimi sikujali, niliona mimi nimekuwa mtu mzima wa imani, lazima nitoke nikamtumikia Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Na nikatoka kuanza kumtumikia Mungu. Na
Makofi, makofi.
nilipoanza kumtumikia Mungu, Mungu alinibariki sana. Nilihubiri watu wengi wakaokoka. Ukifika Dodoma uliza tu alianzia kanisa la walokole Dodoma, utasikia Kuseja. Tumefanya kazi na Moses Kulola baada ya yeye kuokoka, na mimi nimesoma hapa Arusha Ngaramtoni. Baada ya watu tuliokoka nao hapa Ngaramtoni walipopata likizo, wakaenda wakamshuhudia Moses Kulola akiwa mgonjwa, wakamwombea akapona. Na alipopona, haleluya, naye alifukuzwa na baba zake, akasema wewe umeacha dini zetu, toka hapa, umeacha dini yetu, toka. Moses akatoka akaanza kumtumikia Mungu na tukaanza kuzunguka naye, tulitembea na miguu. Zamani pale huwezi kumkuta mtu ana gari, na ukimkuta mtu mwenye baskeli unaona huyu ndio tajiri. Lakini tulitembea kwa mguu tukihubiri Injili. Nakumbuka tulienda Burundi, tulitembea kwa miguu maili nyingi sana mpaka tukafika Rwanda. Mimi na mke wangu Moses na mke wake tukatembea kwa mguu, tukaenda kusimama na kuhubiri Injili, tukaenda Rwanda. Mungu akatutumia, Mungu akafanya maishara mengi.
Makofi ya Injili. Iende mbele Injili yo.
Nataka niwaambie, kule Rwanda Mungu wote waliokuwa wanavaa vyuma hawatembei wakatembea, waliotembea baskeli wakatembea, vipofu wakaona, viwete wote wakatembea.
Ye nyomana hamwezi kwenda.
Mungu akaleta uamsho mkubwa kule Rwanda, ndugu yangu. Mungu akaleta uamsho mkubwa, nguvu za Mungu zikatembea pale Rwanda, baraka za Mungu zikashuka. Nikwambie, unapomhubiri Mungu ukitaja na Yesu Kristo, kwa watu wasiompenda Yesu na Mungu ni chukizo. Sisi tulifukuzwa Rwanda masaa 24 tuwe tumetoka. Na kwa nini tulifukuzwa? Hospitali zimekosa wagonjwa, waliovaa chuma wamevua, na tena wakasema tunapingana na hospitali.
Piga makofi.
Tukafukuzwa, turudi tutoke Rwanda, tukatoka Rwanda, hatukutoka kwa furaha. Nataka niwaambie, tulipofukuzwa tukaingia Kongo, Kongo tukahubiri, lakini baada ya miaka miwili pale Rwanda kulitoka na mauaji makubwa hujawahi kuona. Ukifukuza watu wa Mungu utapata mauaji makubwa. Walipata mauaji makubwa sana, wakachinja wao kwa wao, watu wakafa, watu wakafanya nini? Kumbe ilikuwa ni laana kufukuza watu wa Mungu. Na nataka nikwambie, unapopata neno la Mungu,
Toka.